Nakumbuka kipindi hicho nikiwa shule nasoma. Kuna ile muda inafika unaamshwa asubuhi na mapema uende shule, shule ya msingi maana yake namaanisha. Lakini kwa sababu ya vibe la jana, Jumapili ulikuwa unacheza, umecheza, umechoka. Basi ile asubuhi mama akija kukuamsha ili ujiandae uende shule, kuna ile unajivutavuta ile unaona hii mizingui shule tena sasa hivi, unajisemeza, unalalamika. Lakini nakumbuka kuna neno ambalo mama alikuwa ananiambia, na nilipofika shule nikakuta ni maneno ambayo watu wengi walikuwa wanaambiwa pia na wazazi wao kwamba amka mwanangu, jitahidi uamke, ujiandae, utalala vizuri ukimaliza shule, ukiwa na kwako utalala sana. Jitahidi tu sasa hivi, pambana, soma, usingizi upo, utalala sana baadaye. Yaani ukimaliza shule, shule ikishaisha, ukapata kazi, ukapata maisha yako, utalala mpaka usingizi utauchoka. Nimekuwa nakuwa kila siku, kila stage ya shule nikimaliza, basi najipa moyo kwamba mama alishawahi kuniambia kwamba kuna siku nitalala mpaka usingizi nitauchoka. Lakini kibaya zaidi, mpaka leo sijakutana na hiyo siku. Mpaka sasa hivi nimekuwa, nimemaliza shule, nimepata kazi na maisha yangu, lakini kila nikisubiri ile siku ambayo mama alisema utalala mpaka usingizi wote utaisha, sioni. Mbaya zaidi ni kwamba kazini sasa unatakiwa uripoti saa 1 asubuhi, na yule mama ambaye alikuwa anakuamsha kipindi kile kwa ajili ya kujiandaa uende shule, sasa hivi unatakiwa ujiamshe wewe mwenyewe. Tuna set alarm kwenye simu bila shuruti, peke yako saa 11 umeshaamka, unajiandaa ili uweze kuwahi kazini. Lakini kipindi kile ulikuwa ukiamshwa unalalamika. Sasa nadhani ifike muda wazazi wetu wanatuambia ukweli. Yaani wazazi pia mjifunze kumwambia mtoto ukweli tangu akiwa mdogo, kwamba maadamu umefika duniani, umekuja kwenye huu ulimwengu, huu ulimwengu ni mapambano, ni haso, ni mateso. Utaanza kuamka leo kwenda shule, maisha yako yatakuwa ni hivi hivi, kuamka asubuhi ili uende ukatafute upate kula. Ukilala tu umekula kwako. Kwa sababu nadhani haya maneno ya kutulainisha tukiwa wadogo kwamba utalala ukiwa mkubwa, ndo haya yanatufanya pia tukiwa wakubwa tunatafuta vipointi fulani vya kulegeza legeza mambo, yani kutoenda straight wa ukweli wa mambo yanavyotaka, lakini tunapenda kuzunguka kwa sababu haya maneno tumekuwa nayo kutokea kwa walezi wetu, wazazi wetu kipindi hicho. Amka mwanangu, uende shule, utalala sana ukipata kazi, ukiwa na maisha yako. Nimepata kazi na maisha yangu, sioni siku ya kulala. Nachokiona ni mapambano yale yale. Kule nilikuwa naamshwa, sasa hivi sasa najiamsha mwenyewe ili niwahi kazini. Ya ifike time tuambiane ukweli tu kwamba umefika kwenye ulimwengu huu, umefika kwenye dunia hii, basi ni mapambano mpaka mwisho, haina kulala hii. Kila siku lazima uamke asubuhi, uende ukapambane, ukatafute, ukastruggle, ndio urudi nyumbani. Hii itatusaidia kwa sababu mtoto akiambiwa hivyo akiwa mdogo anakuwa na mentality ile ya kuamini kwamba hii lifestyle ninayoishi leo ndo maisha yangu yote, natakiwa niishi hivi. Kwa hiyo lazima niandae ubongo wangu, lazima nijiandae kisaikolojia kwamba haya ndo maisha ambayo natakiwa niyaishi milele yote nikiwa chini ya jua hili. Lakini haya ya tunasoma tunaamini kwamba kuna siku itafika nitalala, kuna siku itafika nitapumzika. Mpaka leo sijakutana na hiyo siku, na natamani nirudi nikamuulize tena mama kwamba ulisema nikipata kazi nitalala mpaka usingizi utaisha. Sijapata mpaka leo, sijakutana na hiyo siku.